Pale anataka kumaanisha ng'ombe hazeeki maini, lakini akakata simu.
Bwana Chike, naomba wakati, maanake nimepigiwa simu, kuna mkutano.
Anasema paka mzee. Ah,
Kuna mkutano nimepigiwa simu. Sasa nilikuwa naomba hivi, kabla sijaondoka, naomba nipigiwe ile nyimbo
Naam.
Tupokee simu ya mwisho.
ya Les Wanyika.
Ngoja kwanza, tupokee simu.
Ngoja, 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 Hebu halo Kididi.
Happy birthday Kid FM.
Yes, Mr. Jeff.
Naam.
How are you?
I'm fine. Happy birthday.
Happy birthday to you. Nimesikia sauti yako nikasikia raha sana.
Hata mimi babu, yani ninavyosikia sauti yako nasikia ni moyo wangu na furaha kweli kweli.
Ah, thank you.
Jeff, unamwamini babu?
Naam. Sikumwamini tu babu, tunampenda na tunamwamini. Sasa iko hivi.
Eh.
Ndio.
Babu mimi nilikuwa namchukulia tu kama babu babu hivi.
Eh.
Lakini tunavyosikiza redio tukiwa na wajukuu wengine hapa tunamsikiza watu wanasema ah, tunampenda babu. Babu akimpenda babu pia mimi sina budi kumpenda pia.
Eh.
Hao wajukuu ni umri gani, Jeff?
Umri wa miaka 22, 27 hapo.
Eh. Sasa Jeff, sasa wewe ndio umefunga mchezo.
Yaani yale matatizo ambayo yako kule Mgange, sasa wacha wa Mgange kwamba wanataka babu, sasa pia Werugha.
Eh. Eh.
Werugha pia wanataka babu.
Wanamtaka.
Wanampenda sana sana sana.
Haya.
Jeff, tunajaribu kummulika kwa ajili ya tetesi ambazo zimeletwa hapa na Baba Paroko.
Hapana, hiyo tetesi Baba Paroko nimeisikia jamani, msimchafulie babu jina, sababu walikuwa wanampenda wenyewe.
Wajua Baba Paroko ni mtu ambaye ana mambo ya kiungu ndani yake, na hivi sasa yuko kwenye joho lile lake, ushaona?
Naam, naam.
Hatuna sababu ya kuwa na tashwishi na yeye. Sasa ndio sababu ndio tunasema mnamwamini kweli huyu babu kama babu?
Yes. Babu tunamwamini kabisa. Hata mimi nilipa mwaliko wa kuja kutembelea watu wa Werugha huku kabisa. Hata kwangu niko na yani, nimetengeneza mahali special hivyo, tunakuja tunaenda hivyo, mnamtembeza huko Werugha kote na wajukuu pia tuko pamoja. Yani hata nikirudi babu tumemkaribisha, hatuna wasiwasi naye kabisa.
Na wajukuu tele.
Atalala wapi? Atalala wapi?
Hata wapi huku kuna huku kwangu kuna nyumba pia kuna wajukuu wengine hata pia majirani. Kwa hiyo tunapenda babu, tunataka
Ah, ah, Jeff,
Wajukuu.
babu akuje Werugha.
Jeff.
Tena anaweza karibishwa popote. Naam.
Ah, Jeff fanya hivi eh.
Yes.
Pale pale kwako pale.
Eh.
Ehe.
Utafutie chumba kwa ndani ndugu yangu. Alafu utakuja unipatie ushuhuda.
Ndio.
Ndani, usipeleke kwa jirani, ndani kwako. Sawa ndugu yangu?
Sasa hiyo si shida. Jana usiku nikapiga simu, nilikuwa kwanza nilikuwa kidogo nimeshika hata huyu kuna huyu mjukuu wengine wa hapo nilikuwa naye.
Ehe. Ehe. Pia na wewe ulikuwa unachukua babu.
Akaniambia hebu nipigie babu.
Pia na wewe.
Ah, hujamuelewa.
Tabia moja, tabia moja, tabia
Ah, hujamuelewa.
Gora
moja.
Wacha mpeleke, wacha mpeleke.
moja.
Ongea.
Jeff ameruka.
Unasikia?
Jeff ameruka.
Sasa naam.
Kwa hivyo gora moja wewe na babu.
Eh, wewe ni mambo kama hayo.
Kabisa sikiza. Mjukuu alipochukua simu, alipopiga simu babu tu alipopokea tu mjukuu akakata simu, nikashangaa muda vipi, mbona umekata?
Naam.
Jamani babu ana sauti nzuri ndio umekata.
Ah, baba na sauti nzuri. Umesikia?
Watetea tu walikuwa ni hao sasa, lakini wanatamani kuongea na babu lakini wanaogopa babu ana sauti nzuri jamani, yani walikuwa wanampenda babu yani mpaka ile yani wanaogopa kuongea na babu, yani unataka tu kumsikia tu, lakini ile tu kuongea naye naona si kweli.
Baba Paroko anakata.
Yeah.
Babu anachanganya wajukuu.
Ah, babu anapendwa sana, si kuwadanganya, yani babu anapendwa sana na wajukuu wote wa kike na wa kiume.
Basi wacha leo nitafanya uamuzi. Ikifika jioni nitakuwa nishaamua hii kesi.
Okay, lakini mimi nasema babu hana neno, babu anapendwa na wajukuu wa kike na wa kiume, hana neno kabisa.
Hasa wa kike.
Kabisa. Huyo hivyo sasa, huyo ndio amechanganya. Mama Paroko namchanganya.
Mama Paroko namchanganya Baba Paroko.
Yaani hata story ya mama Paroko jamaa.
Eh, mchanganya wa kike peke yake.
Story ya mama Paroko hata msingize huku ndugu yangu kabisa. Utafanya nipande gari Jeff nikuje mpaka Werugha hapo.
Imetosha basi, wacha niwaambie.
Eh, imetosha, imetosha.
Imetosha.
Asante sana.
Jeff amefunga kazi, amefanya maneno mazuri. Bwana Chike, kuna nyimbo moja.
Naam. Sijui.